Haleluya, haleluya, haleluya tena. Basi karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri ya cha kujifunza neno la Bwana wetu Yesu Kristo ya Yeshua Amashia ya popote pale unaponitazama kupitia YouTube ya nakukaribisha, karibu sana ili tuweze kushare maneno mazuri ya Kristo Yesu na zaidi kujifunza juu ya nani anayepasa kuabudiwa.
Yesu waweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu. Yesu waweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu, kwa maana yu hai siku zote ili awaombe ninyi, kwa maana yu hai siku zote ili awaombe ninyi.
Haleluya. Ya Yesu anaweza kuwaokoa wote. Ya this is my own song. You are welcome as we worship the Lord.
Yeye ndiye awezaye kuwalinda ninyi, wala msijikwae, na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila kipingamizi, katika furaha kuu ile ya milele, ile ya milele. Yeye ndiye awezaye kuwalinda ninyi, wala msijikwae, na kuwasimamisha katika furaha kuu ile ya milele, ile ya milele.
Ya basi namtukuza tena Mungu sana kwa sababu ya siku njema hii ya leo. Mungu aendelee kukubariki na kukutunza wewe unayenifuatilia kupitia YouTube yangu. Ya ninaendelea na somo letu ambalo nasema ya nani anayestahili kuabudiwa.
Ndugu yangu, Yesu akupenda,
Ya nani anayestahili kuabudiwa.
akuita kwa upole, uje.
Nilikuwa na vipengele vinavyosema katika hili somo langu ya
Ndugu yangu, Yesu akupenda,
who is worthy
akuita kwa upole,
to be worshipped, and what is worship, and when we are supposed to worship, and where we have to worship, and why are we worship, and how should we worship.
maana aona wateseka nazo dhambi. Njoo leo ndugu yangu,
Kwa hivyo tumeona kwa kina zaidi ya kwamba neno worship katika lugha ya Kiebrania maana yake ni shakai.
Bwana Yesu akuita ili akutue mizigo yako ya mazambi na mateso yako, ili uwe kiumbe kipya kilichofanywa katika Roho, ili uwe na uzima wa milele.
Na neno hili shakai tumeliona likitumika katika lugha ya Kiebrania kuanzia wakati ule wanafunzi wa Bwana wetu yani taifa la Israel lilipoweza kutembelewa na Mungu na kisha wakaweza kuabudu. Labda nikirudia kitabu chetu cha Agano la Kale, kitabu chetu cha Kutoka ya ile sura yetu ya 4 na ule mstari wetu wa 30 na mstari wa 31, tunaona kwa mara ya kwanza kabisa kwamba taifa la Israeli liliweza mwabudu Mungu kwa njia ya kumsujudia.
Yesu kuwa
Ya kitabu cha Luka ile sura ya 4 na ule mstari wetu wa 30 mpaka 31 inasema hivi: And Aaron speak all the words which the Lord had spoken unto Moses, and did the signs in the sights of the people. Kiswahili inasema Aruni akawaambia maneno yote Bwana aliyoyanena Musa, akazifanya zile ishara mbele za watu. Mstari wa 31 in English, and the people believed, and when they heard that the Lord had visited the children of Israel, and that he had looked upon their affliction, Then they bowed their heads and worship. Angaa mstari wa 31 Kiswahili, watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Kwa hiyo neno kuabudu maana yake kwanza lazima ulisikie neno la Mungu, lakini pili, kuabudu lazima uliamini neno la Mungu, lakini tatu, lazima Mungu mwenyewe awe amekutembelea na uwepo wake. Kwa hiyo tunaona taifa la Israeli walipoona Mungu amewatembelea na kisha ameongea nayo kupitia kinywa cha kuhani Haruni pamoja na nabii Musa, maandiko yanasema ndipo wakaamini na kisha wakasujudu. Lakini kabla ya hapo Mungu huyu aliweza watendea ishara, maajabu na miujiza ambayo haikuwa ya kawaida. Kwa hivyo neno kuabudu kwa mara ya kwanza tunaliona katika lile tendo la kuabudu. Maandiko yanasema in Hebrew, manake inamaanisha shakai, which meaning bow down, which meaning bow down. Kwa tunaona tendo hili la kusujudu alikuanzia tu wakati taifa la Israel linaokolewa, lakini pia tendo hili lilikuwa ni tendo endelevu, lilikuwa ni tendo endelevu ambalo lilikuwa pia likiendelea katika nyakati zile za taifa la Israel. Sasa labda twende kwa makini zaidi tuone katika maandiko kama vile tulivyosoma kitabu chetu cha Mathayo ile sura yetu ya sura yetu ile ya 4 na ule mstari wetu wa 10. Tunaona pia hata shetani alimjaribu Yesu na kumwambia Yesu kwamba ili aweze mbariki utajiri na vitu vyote vya ulimwengu, jambo la kwanza amsujudie yeye. Kitabu cha Mathayo ile sura ile ya 4 tukisoma kuanzia ule mstari wetu wa 8 itakuwa rahisi zaidi wewe kunielewa. Kitabu cha Mathayo ile sura yetu ya 4 tukisoma kuanzia ule mstari wetu wa 8. Biblia inasema, and again the devil taketh him up into a exceeding high mountain and show him all the kingdom of the world and the glory of them. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake na fahari yake na fahari zake. Mstari wa 9, Mathayo 4:9, and said unto him, all these things will I give thee if thou will fall down and worship me. If thou will fall down like the sons of Israel when they heard the message, when they see the signs and wonder, and when they knew that God, he came to save them from the affliction. The Bible says that the sons of Israel, they bow down and worship him. And here we see also devil, he want Christ Jesus, the Messiah, the Savior, God himself, to bow down before the devil so that he may receive the blessings. Asa angalia mahali hapa mstari wa 9, mstari wa 9 kwa Kiswahili, akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Sababu neno ibada ni kusujudu. Kumbuka kusujudu kulianza kabla ya Uislamu. Uislamu umeanza miaka 635 wakati wa Muhammad, na muasisi ni Muhammad, kwamba Waisraeli wenyewe walikuwa wakimwabudu Mungu wao kwa njia ya kusujudu, kwamba huyu ni Mungu. Kusujudu maana yake ni total surrender, umejiachia mbele ya uwepo wa Mungu ukimtegemea 100%. Kwa hivyo tunaona hata katika dini nyingine wameiga huo mfumo wa kusujudu, lakini Wayahudi wao wanamwabudu Mungu kwa njia ya kusujudu. Na huyu Mungu anayemwabudu ni Mungu ambaye yeye ndani yake amejaa uwepo na utukufu wote. Kwa tunaona mahali hapa mstari wa 10 ndipo inasema in English, then say Jesus unto him, get thee hence, Satan, for it is written, thou shalt worship the Lord thy God, and only shall thou serve him. Nasema kwa Kiswahili inasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani. Angalia anapofafanua mahali hapa, maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye pekee. Maanake neno kusujudu Ni tendo la ibada Kiebrania, ni tendo la ibada Kiebrania, ni tendo la ibada Kiyahudi, kwamba msujudie Bwana Mungu pekee. Maanake Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Hakuna kiumbe kingine chochote kile kinaweza kuabudiwa zaidi ya Bwana Mungu. Na tunaona hawa Waizi wanasema walipotambua Bwana Mungu amewatembelea. Neno Bwana Mungu Kiebrania inasema Yehova Elohim. Neno Yehova Mungu, neno Elohim maana yake Bwana amewatembelea, basi wakamsujudia kwa kuwa amekuja kuwaokoa. Kwa hivyo msujudie na kumwabudu Bwana Mungu pekee. Maana yake Yesu anamwambia nini shetani mahali hapa? Mimi ndiye Bwana Mungu nayepaswa kusujudiwa na kuabudiwa. Wewe huwezi nishawishi ni kuabudu. Kwa hivyo tunaona hapa wazi kabisa ya kwamba maandiko yako very clear ya kwamba Kristo Yesu alikuja kutuokoa, lakini si tu kutuokoa, Yesu ndiye Mungu mwenyewe kulingana na maandiko yako very clear yakiweka wazi kwamba Kristo Yesu ni Mungu. For example, ukisoma kitabu kile cha Wafilipi sura yetu ile
Stahimili mateso Bwana,
ya pili, Wafilipi sura ya pili, utaweza nielewa sura yetu ile ya pili
aibu, ili sisi tupate kukuabudu, ili sisi Bwana tupate kukusujudu.
inasema hivi. Wafilipi sura ya pili tukianzia ule mstari wetu wa 5 anasema, let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwapo pia ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 6, who being in the form of God, though it's not robbery to be equal with God, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye akuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Verse 7, but made himself of no reputation and looked upon him and took upon him the form of servant and was made in the likeness of men. Bali alijifanya kuwa hana utukufu wa kiungu, akatoa namna ya mtumwa. Maana aliuvua utukufu wa kiungu, akaja kama mtumwa duniani, akawa hana mfano, akawa ana mfano wa binadamu. Kwa maanake alichukua mfano wa kibinadamu ili sisi aweze kutuokoa. Angalia mstari wa 8, and being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of cross. Angalia tena, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza kama Mungu, akawa mtii. Ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii, naam mauti ya msalaba. Maanake hata alibidi achukue umbo la kibinadamu na ili aweze jinyenyekeza na hata akubali kufa msalabani. Kwa sababu gani? Ili aweze lipa gharama yetu kwa njia ya damu. Kumbuka damu ya Yesu ni gharama ambayo Kristo aliilipa ili sisi tukombolewe. Angalia mstari wa 9. Wherefore God also has highly exalted him and give him a name which is above every name. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, kila jina. Angalia mstari wa 10. That at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven and the things in earth and things under the earth. Ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti, maana yake maana tunapiga magoti, magoti ni ishara ya kumsujudia Bwana Yesu Kristo, kusalenda. Kila goti lipigwe la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Angalia mstari wa 11, and that every tongue should confess that Jesus Christ he is a Lord to the glory of God the Father. Na kila ulimi umkiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana Mungu wa utukufu wa Mungu Baba, kuangaza kama mianga ulimwenguni kote. Kwa hivyo Kristo Yesu alichukua umbo la kibinadamu ili aweze kutusaidia sisi tupate kuweza kumwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kumwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa uhai wetu. Kwa tunaona mahali hapa ya kwamba kile kipengele chetu cha tatu tuliona ya kwamba kinasema hivi: religion man's attempts to reach God. Yaani katika ibada za dini za kidunia hii, kwamba dini ni ibada ambazo zimeundwa na wanadamu, na ibada za kidini huwa mwanadamu ye ndiyo anayejaribu kumtafuta Mungu, sababu kwenye dini mwanadamu ndiye anayemtafuta Mungu. Lakini katika wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye mwenyewe alikuja kutuokoa kama vile wana wa Israeli. Ile sura yetu ya 4 Kutoka mstari wetu wa 31 inasema wana wa Israeli walipoona Bwana Mungu amewajilia kuwaokoa katika mateso yao, ndipo wakaweza kusujudu na kumwabudu yeye. Kwa hiyo ibada ya ukweli ni Mungu mwenyewe anakuja, sio sisi tunamtafuta, bali yeye anatutafuta sisi. Hasa katika dini, kwamba dini wao wanamtafuta Mungu, lakini sisi katika wokovu Mungu anatutafuta sisi. Hiyo ndio imani ya wokovu. Angalia mahali pale, religion means religion worship, man's attempt to reach God. Angalia Christianity, God reach down to man. Kwa katika ibada ya kidunia kwamba mwanadamu ndio anayemtafuta Mungu ya kidini, lakini kwa sisi wa Kristo au Yesu Kristo alituokoa kwamba God reach down to man, kwamba Mungu mwenyewe anashuka na kumfuata mwanadamu ili amwokoe na ili amwabudu. Kwa hii ndio tofauti kati ya mtazamo wa dini pamoja na wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia three things ambazo, mambo matatu ambayo ni matarajio au mitazamo ya dini wanapoabudu. Jambo la kwanza katika mitazamo ya dini wanapoabudu, namba moja, hii inaitwa aspects of religions in worship. First, worship. Kwanza wao wanaweka mbele kuabudu, lakini second, doctrine of belief. Pili, elimu kulingana na imani yao ya kuabudu. Lakini third, behavior or moral, kwamba matendo au ile hali ya uadilifu, kwamba ili umwabudu Mungu lazima usimamie ile imani, ile elimu ya imani yako, lakini pili, lazima uwe na tabia na matendo ambayo yataambatana na ibada. Huo ni mtazamo wa kidini. Angalia sasa katika mtazamo wa Kikristo kwamba Christians prospects of worship. Angalia kipengele hiki chetu cha nne kinasema Christian worship differ. Christian worship differs definitions, kwamba ibada ya Kikristo inatofautiana na maana za mitazamo ya kidini. Moja, it can only be experienced, kwamba ibada hii ni eneo pia mojawapo la sisi kuwa na uzoefu, kujizoeza kumwabudu Mungu. Angalia therefore what we offer next are descriptions of worship. Kwa hiyo the things which I'm going to offer next is a descriptions of worship, kwamba tuone ibada ya Kikristo ikoje. Jambo la kwanza, kuna descriptive aspects of worship, kwamba mitazamo ya maandiko katika kumwabudu Mungu sisi kama Wakristo. Jambo namba moja, revelation.
God reveal himself to us, kwamba sisi wa Kristo tumwabudu Mungu kwa sababu jambo la kwanza, Mungu amejifunua kwetu. Yaani Mungu amejifunua kwetu yeye mwenyewe binafsi, ndio maana tunamwabudu. Kwa maana kama Mungu asingejifunua kwetu tusingeweza mwabudu. Lakini dini, ukiwauliza hata Mungu mnamjua huyo ambaye mnamwabudu, hawamjui. Alishawahi kuonekana kwenu? Hawa hata siku moja. Alishawahi kuongea na nyinyi? Hapana. Watasema tu kiongozi wetu wa dini aliongea na huyo Mungu. Lakini je, waulize huyo Mungu wao huwa anaongea nao na wanaisikia sauti yao? Sababu Mungu sio sanamu hata lisiweze nena. Mungu sio sanamu hata lisiweze nusa. Mungu sio sanamu hata asiweze kusikia. Kwa hiyo dini wao mara zote katika dini ya kwamba wao hawana ufunuo, Mungu wao ajifunue. Wao wanamtafuta Mungu bila kuonekana, bila kumjua. Watasema tu kiongozi wetu. Sasa katika Ukristo, cha kwanza revelation, yani ufunuo. God reveal himself to us, kwamba Mungu anajifunua kwetu, pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, mystery. Man's inability to comprehend God in his fullness. Hapa inaelezewa juu ya zile siri za kiungu kwamba mwanadamu anakuwa na uwezo wa kuweza kuuona kumuona Mungu katika utimilifu wake wote. Yaani mwanadamu anapomwabudu Mungu, Mungu anajifunua na kisha mwanadamu anaweza kuona ule ukuu na uwezo wa Mungu katika utimilifu wake wote. Ndio maana tunapomwabudu Mungu sisi wa Kristo, uwepo wa Mungu unaonekana wazi na kazi za Mungu zinajidhihirisha, ishara, maajabu, miujiza, na watu wanauona kabisa uwepo wa Mungu ukifanya kazi katika hiyo ibada kwa njia ya siri zile za Mungu zikifunuliwa waziwazi, na mwanadamu anauona ukuu wa Mungu katika utimilifu wake wote. Angalia point number 3, celebration is act in history. Kwanza tunapomwabudu Mungu sisi huwa tuna celebrate matendo yake ya historia za uumbaji kuanzia wakati wa Adamu mpaka tulipo, kwamba hatumwabudu Mungu tu ambaye hana historia. Kwa hiyo tuna celebrate, tunasherekea juu ya matendo yake ya kihistoria ambayo yako hai. Viongozi wote ambao walimwabudu Mungu wetu wa kweli kuanzia imani ya Kiyahudi na Kikristo, kwamba wana uthibitisho tukisherehekea matendo yake yale ya kihistoria ya ukweli, mojawapo likiwa creation, mojawapo tunamshukuru Mungu kwa njia ya uumbaji wake. Pili, covenant, tunamwabudu Mungu kwa njia ya agano ambalo amelifanya nasi kupitia damu yake. Kitabu cha Mathayo 26, Yesu anasema ule mstari wa 26 na 27, 28, 26 na 27, anasema akatoa kikombe akasema, hii ndio damu yangu ya agano jipya. Kwa maana yake ilibidi amwage damu huyu Mungu wetu ili tukombolewe, na hii damu ilikuwa tutolewe katika mikono ya Ibilisi. Kwa tunaona Yesu pia alifanya agano kwanza kwa njia ya neno, na pili damu yake mwenyewe, na tatu akautoa mwili wake afe ili sisi tuweze kombolewa. Kwa asingelikufa na kufufuka asingelikuwa Mwokozi. Angalia hiyo inaitwa nini? Inaitwa covenant. Mstari wa pointi ya 4 inasema incarnation, kwamba Kristo alikuja katika hali ya ubinadamu. Nimekusomea kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 12. Nimekuelezea kwamba alikuwa ni Mungu, na alipoona haifai kuwa na Mungu alichukua umbo la ubinadamu na akanyenyekesha mpaka mauti ya msalabani ili amwage damu na aingie kuzimu ili atukomboe. Utaelewa kwa kina. Ndio maana alichukua hiyo. Kwa hiyo tunamtukuza Kristo pia katika incarnation, kwamba alikuja katika hali ya ubinadamu mwili. Na hii hali nimefundisha zaidi katika kitabu cha Filipi ile sura ya pili mstari wa 5 mpaka 13, kwamba akatoa namna ya binadamu akanyenyekea mpaka msalaba ili tukombolewe. Hiyo ni pointi yetu ya 4. Na pointi ya 5, cross, yani msalaba. Kwa maana yake bila msalaba sisi tusingekombolewa, kwa sababu maandiko yanasema amelaaniwa kila aangikwaye msalabani, na Kristo ilibidi aangikwe msalabani ili achukue laana zetu. Kumbuka laana iliingia kwa njia ya tunda la mti, na lakini pia Kristo naye akachukua laana zetu kwa njia ya mti ambao aliangikwa msalabani, akachukua mateso, laana na vifungo vyetu. Kwa tunaona cross, msalaba. Lakini pointi yetu ya 7 ni resurrection, ufufuo, kwamba Kristo kama asingelifufuka basi tusingeweza sisi kumwabudu. Maana yake yeye ndiye pekee aliyeweza shinda mauti. Hakuna kiongozi yote wa dini Awe mtume, nabii aliyeweza jifufua mwenyewe. Lakini Yesu alisema ninautoa uhai wangu na kisha nitaurejesha. Kwa njia gani? Kwa njia ya ufufuo, kwa resurrection. Kwa tunamwabudu Kristo kwa sababu ya ufufuo wake. Nitakuonyesha mahali pale tuliposoma kitabu chetu cha Mathayo, tuliona wazi ya kwamba Yesu alipofufuka, wanafunzi wake walipomuona kwa mara ya kwanza Yesu, wale wanafunzi waliweza kumsujudia Kristo. Kitabu cha Mathayo ya ile sura yetu ya 28 na ule mstari wetu wa 9. Tukisoma ule mstari wetu wa kwanza, sura ya 28, Matthew chapter 28 verse 9 inasema hivi: and as they went to tell him his disciple, behold, Jesus met them saying,
Oh yes, hakuna mwingine kama Yesu, Simba wa Yuda, El Shaddai.
saying, oh hi. And they came and held him by the feet and worshiped him.
Ni nani kama yeye maishani?
Aka Kiswahili, na tazama Yesu akakutana nao akisema salamu, wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia na kumwabudu. For a first time Yesu ameshikwa miguu na wanafunzi hawa, wakamsujudu na wakamwabudu, na akuwazuia na akuambia kama shetani, msujudie na kuabudu Mungu. Maanake alipofufuka Kristo alikuwa ni Mungu 100%. Kwa hivyo Yesu alipofufuka, he was God 100%. That why they walimshika miguu yake. Neno kusujudu manake unapomoka mbele ya miguu ya Mungu wako na kuishika ile miguu na kumwabudu, ni total surrender. Kwa tunaona kama taifa la Israel walivyomsujudia Mungu, tunaona sasa wanafunzi wa Yesu nao walipomwona Kristo wakatambua ni yeye, wakashika miguu yake, wakasujudu, wakamwabudu. Na Yesu akuwazuia, kwa maana alikuwa Mungu mkamilifu. Yesu alidhihirisha uungu wake baada ya kufufuka, na ndio maana mahali popote pale inapohubiriwa injili ya wokovu, inapohubiria injili ya Yesu Kristo ya ufufuo, ishara na maajabu vinatendeka, ili uamini Yesu yuko hai na ni Mungu. Pahali popote inapohubiriwa injili ya ukweli, ishara na maajabu na miujiza ya ukweli vinatendeka. Kwa hivyo Kristo Yesu ndiye Mungu, na sisi tunamwabudu katika kipengele cha tatu kwamba tuna celebrate kwanza juu ya historia ya matendo yake makuu ya maisha huko ya nyuma na hata yaliyotukia na ya sasa. Lakini pili, tunasherehekea juu ya uumbaji pia. Tatu, tunasherehekea juu ya historia ya agano lake, alifanya agano nasi kwa njia ya kifo na damu yake. Lakini nne, tunasherehekea juu ya umwili wake, alitoa umwili ili atukomboe. Lakini tano, tunasherehekea juu ya kifo cha msalabani. Lakini sita, tunasherekea juu ya kufufuka kwake, kwamba Yesu asingalifufuka sisi tusingelikuwa kitu. Kwa tunasherekea haya. Lakini pia na pointi ya sita, ya saba inasema celebrating victory in Christ. Pia tunasherekea ushindi ndani ya Kristo, maanake alishinda mauti, alishinda kaburi. Viongozi au wa dini unaoamini wote wapo ndani ya makaburi yao katika nchi hizo ambazo mnaziita takatifu. Lakini Yesu ukienda Israel, kaburi lake hakuna maiti wala hakuna kitu. Yesu alifufuka zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kwa tunasherehekea pia juu ya ushindi wa Kristo. Kristo alishinda mauti. Mitume wote na manabii wote wako chini ya makaburi, bado wameshikiliwa katika mauti ya kuzimu, lakini Yesu mauti haikumshikilia, alishinda mauti. Nasi tunasherehekea ushindi wa kifo cha Yesu. Tunasherehekea ushindi wa kifo cha Yesu kwa kuwa alikufa na kufufuka. Angalia, the important things in worship is not how high you jump in worship, but how straight you walk after worship. Kuna jambo la muhimu zaidi ya kwamba tunapomwabudu Bwana wetu Yesu Kristo, si kwamba jinsi gani unavyoluka na kucheza wakati unamwabudu Mungu na kumsifu Mungu, bali ni jinsi gani baada ya kumwabudu na kucheza mbele zake maisha yako yanavyonyooka na kutenda sawasawa na haki ya Mungu. Tafakari ujumbe huu. Tunamwabudu Kristo kwa kuwa yeye alishinda mauti. Yeye Kufa na akafufuka na akashinda mauti na akalipa deni letu kwa njia ya damu yake. Kwa hivyo tafakari ujumbe huu na ukabadilishe kabisa historia yako. Nami napoishia kipindi hiki cha kwanza, nitaelekea kipindi cha pili nikimalizia hili somo, na nguvu za Mungu zitakutembelea ambavyo hujawahi kutembelewa na neema yake haijawahi kuwa. Lakini zaidi ya yote, mwamini huyu Yesu Kristo kwa kukiri kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi na alikufa katika wafu, na kwa ajili yake sisi tunapona na kuokolewa. Tafakari ujumbe huu na ukujenge. Shalom Shebat.